Leo katika mchezo wa tatu wa mashindano ya UDOM Super League 2022 2023 tupo na maafisa habari kutoka katika timu mbili zinazocheza leo katika viwanja vya CIVE katika mechi inayoendelea ya saa 10 kamili jioni. Huyu ni afisa habari ambaye tupo naye hapa mbele, atatuambia machache katika timu yake imejipanga vipi, lakini vile vile kuna changamoto gani ambazo anakutana nazo. Tutazungumza naye, tutapiga naye story mbili tatu. Mambo vipi?
Poa.
Tuambie kwa majina unaitwa nani, wewe nafasi yako katika timu na mchango wako kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Arnold Atanas Manyanga, ni afisa habari wa First Galactic FC kutoka Koidi.
Katika timu mimi najua ukiwa kama afisa habari kuna vitu vingi unaviona. Timu yenu imejipanga vipi katika mashindano haya kuelekea kupata ushindi?
Kitu cha kwanza tunamshukuru Mungu, michezo imepita hii round ya tatu na sisi First Galactic ndio mchezo wetu wa kwanza. Tunamshukuru Mungu leo tumefika salama. Majira ya saa 9 tulikuwa hapa tukiwa tunasubiri Black Eagles. Alhamdulillah tumefika salama. Pia tunashukuru kwamba tumejipanga vizuri, tumejipanga, tumeona wapinzani wetu. Changamoto zipo nyingi katika timu. Kuna majeraha kadhaa, kuna wachezaji hatujafanikiwa kusafiri nao, lakini hao waliofika tunaamini kwamba watatusaidia mchezo wa leo, tutashinda and inshallah tunaweza tukachukua ubingwa.
Sawa, ukiwa kama afisa habari unaweza ukazungumza mashindano haya unavyoyaona yana maendeleo gani au yana matokeo gani chanya kwa chuo kwa ujumla, lakini pia kwa mchezaji mmoja mmoja.
Mashindano ni mazuri, japokuwa watu wengi sana hilo bado hawajalijua, lakini mashindano ni mazuri. Kila timu iliyopo ndani ya mashindano ina changamoto, ina wachezaji wazuri, imejipanga haswa. Na sisi wenyewe tumepitia michezo ya nyuma ya timu pinzani, tumeiangalia. Hata wapinzani wetu leo pia tulikuwa tunafuatilia background yao, tumeona kwamba wana timu nzuri na tunawaheshimu, na naamini leo tutaibuka na ushindi kwa sababu tumewaheshimu na naamini wao wanatujua sisi kama First Galactic kina nani.
Safi. Hebu jaribu kuwaambia watu wengine na timu mbalimbali ambazo hazijafika hapa kushiriki katika mashindano haya, unawaambia nini?
Timu ambazo hazijashiriki katika mashindano haya zimekosa vitu vingi sana. Next season tunaamini kwamba vilabu vitaongezeka, vitakuwa vikubwa sana, lakini niwaombe mashabiki wa timu mbalimbali wajitokeze sana. Haya ni mashindano makubwa, yana kila aina ya kipaji wanachokijua kutoka UDOM, na haya yanakuza, na naamini timu ya UDOM ya next season itakuwa bonge la timu. Sisemi kwamba timu zilizopita zilikuwa mbovu, hapana. Naamini kwamba next season kutakuwa na timu kubwa imara sana ambayo itatikisa.
Asante, tunashukuru kwa muda wako. Asante sana. Naomba tufanyie utambulisho, tuambie wewe ni nani na umekuja hapa ukiwa kama nani katika mashindano haya.
Kwa majina naitwa Hamisi Zengo, ni afisa habari wa Black Eagles FC kutoka Social.
Kwa maafisa habari, unaizungumziaje timu yako katika kujipanga na jinsi gani imejiandaa katika kushinda mashindano haya?
Generally speaking, Black Eagles kama timu tumejipanga, tunaelewa kwamba kuna wapinzani wengi, timu ziko nyingi, kuna wachezaji wazuri na kuna wengine ambao ni wazuri zaidi ya wale tulionao sisi, lakini kama Black Eagles tumefanya usajili na tuna wachezaji wazuri kiafya na tunaamini kwamba tutaleta challenge na wachezaji wetu wataonekana, na lengo ni kupata ushindi. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutakuwa mabingwa kwenye ligi hii.
Katika kusajili wachezaji najua kuna changamoto mbalimbali kama tunavyojua mashindano haya yanahusisha vilabu. Vipi, mlizunguka katika chuo kizima kuweza kutafuta wachezaji au mlichukua wachezaji kutoka katika koleji yenu peke yake?
Tulitoa fursa ya wachezaji mbalimbali, hatujabezi kwenye koleji yetu tu, tumetoa nafasi hata kutoka koleji nyingine, lakini kila mtu na fursa anavyoichukulia. Kuna wale waliochangamkia, tuna mchezaji mmoja kutoka Humanity, wapo wengine wa pale pale Social. Kwa hiyo fursa tulitoa, lakini wengi tulionao kutoka koleji yetu.
Vipi financially kama timu kwenye swala zima la fedha kuendesha mashindano haya, mnafanya utaratibu gani kuweza kupata issue za kifedha?
Issue ya kifedha of course ni changamoto. Hatuna mfuko wa kujitosheleza, ni nguvu za watu wachache ambao tumeshirikiana. Kuna management, kuna uongozi, kuna mwenyekiti na hao ndo tunaosaidiana kupush timu yetu. Kwa hiyo tuna namna ambayo tunachangishana, tunakusanya pesa kwa ajili ya kupata pesa ambazo zinasaidia sisi kwenye timu, kwenye kurani mambo yetu.
Cha mwisho, waambie timu ambazo hazijafika katika kushiriki mashindano haya unawashauri nini moja kwa moja, lakini pia siku nyingine waweze kuja kushiriki kwenye mashindano haya.
Kwanza nawapo pole kwa sababu hii ni fursa na kila mmoja ana karia yake. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anaelewa mpira, hii kwake ni fursa. Kwa hiyo timu ambazo hazijashiriki wamepitwa na kitu kizuri. Kwa hiyo kwa nafasi hii mimi naomba niwashauri next season wajitahidi waje kushiriki kwenye haya mashindano kwa sababu hii ni fursa. Unaweza ukakuta mchezaji mmoja mmoja au timu nzima kwanza kuchukua ubingwa ni sifa, lakini pia kuna fursa za mtu mmoja mmoja. Kwa mtu anapopata nafasi akiitumia, anaonekana, media zinamuona na anaweza akapata nafasi. Hivyo.
Asante sana kwa kushare na sisi mambo mawili matatu.
Asante, nashukuru.